Na siku ya leo nataka nikuonyeshe ya kwamba hata kama umetiwa hofu na mashaka, hata kama unaona hakuna upenyo, wewe endelea mbele. Usisite, usirudi nyuma, usikate tamaa. Mungu ana namna zake za siri za kuwasaidia watu wake. Mungu ana njia zake za siri za kutuponya na kutuokoa. Sio kila wakati kanuni na vigezo vitazingatiwa. Sio kila wakati wataangalia vigezo vilivyowekwa. Kuna wakati ni neema ya Mungu inakubeba, kwa sababu hata vikihesabiwa vigezo hakuna mtu anayefaa. Ni neema ndio huwa inawabeba watu. Mungu ndio huwa anawasaidia watu. Kwa hiyo ukikaa ukajiangalia vigezo vyako, huna hata kitu kitakachokusaidia uvuke ufike mbali. Huna mtaji, huna experience, yani vitu vingi utakosa. Ulicho nacho ni kidogo sana. Sasa utakata tamaa bure. Unapaswa kuendelea hata kama wewe umeona mazingira haya hayako sawa kama vile ninavyotarajia yawe sawa ili niweze kufanikisha jambo fulani. Anza pale unapoweza. Hata kama umeona kuna uzito, kuna ugumu. Kwa kawaida jambo lolote jema unalotaka kulianza, cha kwanza utakutana na hofu ndani. Na hofu hii huwa inatoka kwenye vita ya nje, kwa sababu nje unajiona utoshei. Kwa hiyo unaanza kuogopa kwamba mimi sitoshei. Wako wengine wameshawahi kufanya, wanafanya vizuri, lakini utashangaa kuona unapochukua hatua kwenda katika hali hiyo hiyo ya unyonge, Mungu anakuinua, anakufanya kuwa hodari. Naomba nikupitishe kwenye habari ya wakoma wanne kama inavyoandikwa katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ile ya 7. Tutaanza kusoma kuanzia aya ya 3. Ni hadithi nzuri yenye baraka na neema na ina mafunzo mengi ya sisi kujifunza ndani yake. Wafalme wa pili sura ya 7 aya ya 3, ninaanza kusoma hapo. Tunaandikiwa maneno haya. Nasema hivi: basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Wamekaa chini wakijishauri. Walikuwa ni watu waliokata tamaa, na katika kukata tamaa kifo kipo pia. Usifikiri kwamba utakuwa salama ukikata tamaa. Usifikiri kwamba kuna nafuu katika kugaili na kuahirisha mambo. Hakuna nafuu. Ni heri uendelee na safari. Ni bora ukaendelea kung'ang'ana kuliko kuyagaili, kuyaahirisha, kwa sababu hutasaidika chochote. Hakuna nafuu yoyote ukisema hili sitafanya tena, kwa sababu nimekutana na mazingira magumu, sitaki kulifanya hili, au ninaona kwamba nitakuwa kwenye hatari, sifanyi. Uamuzi huo unaochukua ndio unajipeleka kwenye hatari kubwa zaidi kuliko ungeendelea kulifanya, kwa sababu ungeendelea kulifanya yale mazingira yanabadilika, yangekuja yakatii kile ambacho wewe unafanya bidii kukifanya. Kwa hiyo wakati mwingi utakutana na vita, hiyo hutakwepa. Siwezi kukudanganya nikakwambia hakuna mtu atakushambulia. Popote pale ingia, utakutana na vita. Lazima watainuka watu wakupinge. Ndivyo maisha yalivyo huku duniani. Dhiki utakutana nazo, lakini tunapaswa kuwa washindi juu ya hizo dhiki. Sasa hawa watu wamekutwa na changamoto. Cha kwanza, wao ni wagonjwa wa ukoma, na ugonjwa wa ukoma unamhitaji mtu atengwe nje ya mji. Kwa hiyo na wao wameenda kukaa nje ya mji kwenye lango la mji. Alafu katika kuketi huko wanakutana na changamoto ya kukosa chakula. Ndio wanajiuliza swali, mbona tunakaa hapa hata tufe? Angalia maamuzi yao wanachukua. Wanawaza kichwani, wanasema tukisema tutaingia mjini mna njaa, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Wamefika mahali kila chaguo walilonalo lina kifo. Hakuna chaguo moja kati ya haya matatu ambalo halina kifo. Wamewaza hivi, wanasema tukiingia mjini tutakufa kwa sababu mjini kuna njaa, hamna chakula katika mji. Na tukisema tutabaki hapa, napo ni vile vile hamna chakula. Na tukienda kwa Washami ni adui zetu, kwa vyovyote watatupiga. Lakini kule chakula kipo. Kama wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa, tuko tayari kwenda. Kwa sababu popote utakapoamua kukaa, vita utakutana nayo. Nenda kapigane vita yenye faida. Kapambanie mambo yenye faida.
Usipambane mahali pa kukata tamaa, hautapata faida yoyote. Hakuna matunda kwenye kukata tamaa. Ukikata tamaa haina maana ya kwamba chakula kitakuja nyumbani. Kwenye kukata tamaa hutalipwa mshahara. Lakini ukiendelea kung'ang'ana na hiyo kazi, hata kama yako magumu, mshahara utakuja. Faida itakuwepo ya hiyo biashara. Faida itakuwepo ya hayo mashamba unayolima. Lakini ukikaa unakosa kila kitu. Kwa hiyo na wao wamepiga mahesabu ya machaguo matatu walionayo. Chaguo la kwanza ni kurudi mjini, kuna njaa. Chaguo la pili ni kukaa walipo, kuna njaa. Chaguo la tatu ni kwenda kwa Washami, ni adui zetu, wakituua sawa, wakituacha hai, chakula watatupa. Watatuchukua kama mateka, watatuchukua kama wafungwa, lakini chakula watatupa. Huku ndio kidogo kuna matunda. Kwa hiyo na wewe ng'ang'ana pale ambapo unaona pana matunda. Sasa angalia uamuzi wao wanauchukua katika hali ya unyonge na udhaifu, lakini Mungu aliheshimu haya maamuzi. Alafu akafanya kitu cha ajabu sana kuwaokoa hawa watu. Akawaponya na kuwaokoa, akawafadhili kwa uwezo wake. Tunaambiwa ya kwamba aya ya 5, basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kimo cha Washami. Kimo ni mahali walipoweka kambi Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Wanakuta tu ile kambi iko tupu. Nini kimetokea? Sikiliza Mungu alichokifanya. Aya ya 6, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Wakati wewe unachukua hatua zako kwa imani, hata kama una hali ya unyonge, Mungu mbinguni anao mchezo wake, anawachezea adui zako. Akawasikizisha tu Washami masikioni kwamba kuna magari mengi yanakuja. Kumbe ni wagonjwa wanne wa ukoma wanatembea. Tena wanatembea wakiwa katika hali ya hofu na mashaka kwamba tukienda wanaweza wakatuhifadhi hai au wakatuua. Katika hali hiyo hiyo ya vita nje na ndani hofu, wanatembea hawasimami, na Mungu anaanza kukoroga masikio ya Washami. Wanasikia kishindo cha miendo ya magari, ni mifarasi mingi inakuja, kumbe ni wagonjwa wanne wanatembea. Hali yako hiyo hiyo, endelea kuyakabili hayo mambo, endelea kuyafuatia. Mungu anachowasikizisha watu walio mbele yako ni kikubwa kuliko unachowaza moyoni mwako, kuliko unavyojiona wewe moyoni. Mungu anakuheshimisha mbele yako kuliko kawaida. Hao watu ni wagonjwa, lakini Mungu amewabeba kama jeshi, amewabeba kama askari wengi wengi mno, huwezi kuamini. Wanatembea kama magari mengi ya farasi yanakwenda. Ni watu wanne, ni watu wanne, ni watu wanne. Kwa vigezo hawatoshei kulifukuza jeshi la Washami, lakini Mungu mbinguni akacheza mchezo wake, akakoroga vidole vyake, akatibua huko alikotibua. Washami masikioni wanasikia ngurumo za magari, guguru guguru guguru. Yaani huwezi kuamini, huwezi kuamini. Hilo jambo unaloliogopa mbele, unapochukua hatua, Mungu anatangulia mbele yako. Mungu anatangulia mbele yako. Utashangaa kuona milango inafunguka. Utashangaa kuona mambo yanaenda hata ukutarajia. Utajikuta una nguvu kuliko uhalisia ulionao. Hawa wakoma wanafika, wanashangaa, wanakuta kimo cha Washami ni kitupu, hakuna mtu kwenye kimo. Wanajiuliza ni nini hiki kimetokea? Jambo gani hili limetokea? Kila kitu kimeachwa kama kilivyo. Na Mungu alicheza huu mchezo mapema. Ulishawahi kuota ndoto za alfajiri? Zinakuwa tamu. Kwa hiyo alfajiri na mapema, Washami kausingizi ka asubuhi kanakolea, wanasikia grrrr, wakatoka wakaacha kila kitu, wakaanza kukimbia. Hayo unayoyaogopa mbele yako, unayoyahofia mbele yako, unayodhani ya kwamba yatapoteza uhai wako, yatapoteza hatima yako, yatapoteza maisha yako, Mungu atayasikizisha mshindo wa ajabu, yatakimbia na kuondoka mbele yako, nao utapita kila mahali pakiwa salama. Usiogope vita iliyopo, maana Mungu anatutetea, Mungu anatufariji, Mungu anatutendea wema. Ameshuka kuwafariji hawa wakoma, ameshuka kuwafariji hawa wakoma. Wamefika kwenye kambi ya adui, wanakuta kambi ni tupu, hakuna mtu. Vitu vyote vimeachwa, farasi zimeachwa. Maana yake waliona hata farasi zitachelewesha, wakaamua kukimbia wao wenyewe bila kufuatia kitu chochote. Na Mungu akawapa chakula hawa wakoma, akaipa chakula Israeli. Nchi nzima ikafaidi kutoka katika huu muujiza. Utabariki maisha ya wengi usipokata tamaa. Utabariki maisha ya wengi usipoogopa hiyo vita. Utabariki maisha ya wengi ukiendelea mbele na sio kurudi nyuma. Utabariki maisha ya wengi ukiwa mtu wa kung'ang'ania mambo mema mpaka umeona yametokea. Usivunjike moyo ukakata tamaa. Neema ya Mungu ipo. Mungu anatubeba kwa siri zake. Vigezo na masharti visikusumbue. Yawezekana huna kabisa hata kimoja. Wewe endelea na safari. Wakoma hawakuwa na kigezo cha uaskari, wakoma hawakuwa na kigezo cha afya inayojitosheleza kwenda kuwafukuza Washami, lakini jeshi la Washami lilikimbia mbele yao kwa neema ya Mungu. Mungu aliwasaidia kwa uwezo wake, aliwasaidia kwa nguvu yake. Nikutie moyo na wewe katika mapito unayoyapitia. Usiogope, usiogope, usiogope kabisa. Simama, endelea mbele, endelea mbele. Mungu ametangulia mbele yako. Mungu yuko pamoja nawe, anakupa ushindi. Hao unaoona kwamba ni adui, iko saa watakimbia, wasijue nini kinawafukuza. Watakimbia tena, wanakimbia mkimbio wa aibu sana, aibu mno. Yaani utashangaa kuona watakavyokimbia. Hao wakoma waliingia kwenye hizo hema, wakakuta vyakula wakala, baadaye wakawaita watu wa mji, na mfalme alituma watu kuhakiki kweli Washami wamekimbia au wanatutega. Utashangaa kuona namna ambavyo walikimbia. Aya ya 13 ya sura hiyo hiyo ya 7 tunaandikiwa maneno haya. Anasema hivi, na mmojawapo watumishi wake akajibu akasema, kunradhi, baadhi ya watu watoe farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji. Tazama, wamekuwa kama makutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli walioangamia. Tutawapeleka tukaone. Wanataka kwenda kuona kweli Washami wamekimbia, kwa sababu mfalme lazima ahakiki usalama. Aya ya 14, basi wakatwaa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwafuatia Washami akasema, endendeni mkaangalie. Aya ya 15, wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami wapate kukimbia upesi. Watu wale waliotumwa wakarudi wakamwambia mfalme. Sijui kama umeelewa vizuri hii aya ya 15. Nikusomee tena, nikusaidie. Wakawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo. Maana yake hata walipokuwa wanaendelea kukimbia njiani, ile sauti iliendelea kuwafukuza, iliendelea kuwafukuza, iliendelea kuwafukuza huko ndani, wakaendelea kufukuzwa. Wakafika mahali wakaona mavazi nayo ni mazito, wakatoa. Vyombo walivyobeba ni vizito, wakatoa. Hao adui, hao adui, hao adui unaowaona watakimbia mkimbio wa ajabu na aibu kubwa. Washami hawakuweza kuvumilia hata nguo walizokuwa wamezivaa, ilibidi wazitupe chini, kwa sababu wanasikia magari haya hapa, haya hapa, haya hapa. Kumbe ni wagonjwa wanne, wagonjwa wanne waliofanya uamuzi wa kuendelea mbele, wagonjwa wanne waliosema tusikate tamaa, twende tutapata. Na wewe inuka katika hali hiyo hiyo ulionayo, adui zako watakukimbia. Na tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu huyu. Asante kwa neema kubwa na baraka kubwa uliompa. Asante kwa vile ambavyo umemfunikia uwezo na baraka ya ajabu kuliko vile anavyojiona na vile anavyojiwaza. Asante Bwana kwa kuwa umemjilia kwa neno hili ili ainuke mahali alipokata tamaa na kuchoka, mahali alipoona ya kwamba mambo hayatawezekana, mahali ambapo anataka kuahirisha safari. Neema yako iwe pamoja naye Bwana, ukamshike mkono, msaidie. Wewe umewasaidia Washami, umewasaidia Israeli, ukawapa neema, ukapigana vita mwenyewe. Kapigane vita kwa ajili yake. Anapoinuka hatua zake na kuendelea mbele, ukamfungulia milango ya baraka na neema, Ukamfungulie milango ya baraka na neema, ukamfadhili katika safari yake, mapito yake yakawe heri, mapito yake yakawe ushindi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mahali popote ambapo vigezo havijatimia, hana vigezo vya kutoshea, anapoinuka kupaelekea, e Bwana, wewe ukavitimilize vigezo, ukajitoe kwa ajili yake kama ambavyo ulijitoa kwa ajili ya wakoma hawa, hata Bwana ukawafanyia wokovu mkuu na ushindi wa ajabu. Neema yako, neema yako na fadhili zako ziwafunike, ziwafunike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninauinua huo moyo ambao unasema nimechoka, nimekata tamaa, ninaacha. Ninauinua tena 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utiwe nguvu, utiwe nguvu. Kama ni kwenye utumishi, utiwe nguvu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Utiwe nguvu na Bwana, utiwe nguvu na Bwana, utiwe nguvu na Bwana. Neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu ikufunike. Baraka za Bwana na ziwe juu yako. Mungu akusaidie, Mungu akufadhili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Bwana, neema ya Bwana, neema ya Bwana, fadhili za Bwana ziwe juu yako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu akutie nguvu ndani yako. Hiyo hali ya kuchoka, hiyo hali ya kuchoka, inuka, endelea na safari, naye Bwana akutangulie mbele yako, akupe ushindi, akupe ushindi, akupe baraka, akupe neema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Ndugu yangu, Mungu akutunze, Mungu akubariki.